Kukusanya nguvu za serikali kushughulikia ustawi wa watu hawa na kuleta maendeleo kwa wananchi. Kazi hii ameifanya kwa ufanisi mkubwa, jambo ambalo viongozi wengi wa ndani na wa nje ya nchi wamempongeza Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa kufanya kazi hii kwa ufasaha mkubwa. Lakini katika kufanya hayo ni lazima uwaguse watu, kwa sababu mianya hii ya ubadhirifu na upotevu wa fedha za serikali ilikuwa inafanywa na watumishi wasiokuwa waaminifu. Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake hawajawahi kumfukuza mtu yeyote kazi bila kumpa haki ya kusikilizwa, na wengine walio wengi wamesimamishwa, wakati huo huo wakisubiri kupata fursa ya kujitetea zaidi na kuweza serikali kujiridhisha juu ya uamuzi, ama wafukuzwe, wapewe onyo, na pale ambapo ushahidi haujadhihiri, haujathibitika, waweze kurudi tena katika kazi zao kama walivyotamka yeye mwenyewe au katibu mkuu kiongozi kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo jambo hili la kusema kwamba anasononeshwa na kufukuzwa kwa watumishi kwa watumishi kazi bila kufuata taratibu si jambo lililo kweli, ni jambo ambalo linalenga kumtafutia tu umaarufu usiokuwa na sababu na ambao kwa kweli hana sababu ya kutafuta umaarufu kwa kudandia hilo. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania haina tatizo kubwa la kimfumo. Mifumo yetu imekuwa ikirekebishwa mara kwa mara kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, na itaendelea pia kurekebishwa na awamu hii ya tano kwa kadri mahitaji yanapojitokeza. Mfumo wetu wa uongozi haujawa, au wa uendeshaji serikali haujawa na athari ambayo inaweza kupelekea kuwa ndio chanzo cha uzembe au kuwa ndio kichaka cha kujificha kwa watu wanaotuhumiwa katika ufisadi na uzembe kazini. Mnajua nyinyi wenyewe mfumo wetu huu umewajibisha mawaziri wengi sana katika serikali ya awamu ya nne na katika awamu zilizopita. Umeweza hata kumuondoa aliyekuwa waziri mkuu akiwemo Edward Lowassa mwenyewe kazini. Ni mfumo huu huu ambao una check and balances. Ni mfumo huu huu uliowapeleka baadhi ya mawaziri waandamizi na watendaji waandamizi wa serikali mahakamani na wengine kuweza kuhukumiwa na kwenda jela. Kwa hiyo mfumo wetu ni mfumo ambao kama una mapungufu machache ni marekebisho tu yanahitajika machache, na nadhani ndugu Edward Lowassa analijua hili vema, na sijui alichukua hatua gani, maana alikuwa waziri mkuu wa nchi yetu, na sijaona hatua madhubuti alizozichukua katika hicho anachokiita ni tatizo la kimfumo, na pengine hakuweka hata bayana kwamba ni tatizo lipi au ni mfumo gani unaohitaji marekebisho. Waandishi wa habari, kwa hiyo nilipenda sana kuliweka hilo liweze kueleweka vizuri. Lakini hatua hizi dhidi ya watumishi wa serikali, Edward Lowassa ni shahidi yeye mwenyewe na Watanzania hawajasahau malumbano yake yaliyokuwa yamejitokeza kati ya yeye na baadhi ya wakuu wa wilaya wakati alipokuwa waziri mkuu. Lakini pia hatutakaa tusahau aliyekuwa mkurugenzi katika moja ya wilaya za mkoa wa Kilimanjaro, Mama Ngiloriti, ambaye alifika na kumfukuza kazi hata pale yule mama alipojitetea kwamba chakula cha njaa kilicholetwa kilikuwa ni kidogo kulingana na mahitaji yaliyokuweko. Kwa hiyo kamati ya ugawaji wa chakula ilikaa kutafakari namna gani ifanye, maana chakula chenyewe ni kidogo mno. Kinachukua hatua za kumfukuza akiwa waziri mkuu. Lakini Watanzania pia hawajasahau majengo aliyoamrisha yavunjwe kutokana na uamuzi ambao haukuzingatia misingi ya utawala bora, na baadaye wahusika walikwenda mahakamani na serikali ikalipishwa fedha nyingi. Kwa mifumo yetu sio mibaya kama anavyosema ndugu Edward Lowassa. Ni vizuri haya yakaeleweka vizuri sana.